Visiwani kule na pengine na pengine. Tunakupongeza sana sana sana.
Serikali imechakaza ardhi kwa vitu vizuri.
Kipindi kijacho tuone kitu gani kipi ambacho hakipo katika haya ambayo umeyafanya.
Ikiwa na watalii wengi kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, kutoka Mombasa mpaka hapa, na mimi naona linawezekana kutokana na chelezo zinazotengenezwa, bandari zinazotengenezwa, na sasa hivi alikuwa anazungumzia kuhusu teksi za majini kutoka hapa mpaka kule maeneo ya Bububu. So nafikiri ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wa Mheshimiwa Rais.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema siri ya kwanza ni amani katika nchi, umoja wa wananchi, utulivu. Unajua, wakati ule tunapokuwa tumekosa amani au wananchi si wamoja, kuna migogoro, kuna malumbano, huwezi kufanya mambo ya kimaendeleo. Mimi namshukuru Mungu toka nimeingia mimi, wananchi ni wamoja. Wananchi hata zile sehemu ambazo zilikuwa mtafaruku ni mkubwa, sasa hivi tulivu kabisa. Imetupa nafasi ya kufanya mambo ya kimaendeleo. Tumejenga mashule, tumejenga mahospitali, tumejenga barabara, tumejenga miradi ya maji, tumejenga miradi ya umeme, tumejenga viwanja vya ndege, tumejenga bandari. Haya yote yaliyotajwa hapa katika utangulizi yamefanyika kwa sababu ya amani na utulivu tuliokuwa nao upande mmoja. Upande wa pili, ukusanyaji mzuri wa ushuru, mapato ya kodi. Ukikusanya vizuri mapato ya kodi, serikali inakuwa na uwezo wa kutekeleza miradi ya maendeleo. Lakini serikali inakuwa na uwezo wa kukopa, maana huwezi kukopeshwa kama hukopesheki. Serikali ya Zanzibar sasa hivi inakopesheka. Mabenki leo yanaweka foleni, kila mtu anataka kuikopesha Zanzibar. Wanatambua kwamba tuna uwezo wa kulipa. Yeah. Kwa hiyo tukikopa, hukopi ovyo, unakopa kufanya miradi yenye tija. Na ukifanya miradi yenye tija, fedha zinarudi na unaweza kupata fedha nyingi zaidi kufanya mengine. Cruise ship ni zile meli za kitalii kubwa zile zinazokuja na watu wengi. Meli moja inaweza ikaja na watu 5,000. Ikifika hapa, maana yake kuna biashara kubwa sana kwa wananchi wa hapa, wale wenye gari, wenye mikahawa, mambo mengi yanafanyika. Lengo letu ni kwamba itakapokuwa tayari bandari yetu mpya ya Mangapwani, bandari hii hapa ya Malindi igeuzwe kuwa ni cruise ship terminal. Tutapata meli nyingi sana. Sasa hivi zinakuja chache, lakini tuna hakika tukiwa tuna proper cruise ship terminal tutapata meli nyingi. Umezungumzia taxi za kwenye maji, water taxis. Ni jambo linalowezekana, na hivi karibuni tutafungua kituo kimoja hapa Mji Mkongwe cha water taxi, lakini baadaye tutasambaza katika sehemu zote, Nungwi kwa upande wa kaskazini mpaka kule Paje upande wa kusini na sehemu nyingi sana, ili watu wasilazimike kutumia barabara. Utakuwa una hiari ya kutumia barabara au kutumia usafiri wa kwenye maji au hata kutumia usafiri wa treni. Nilizungumza treni, wasidhani watu nimesahau. Treni inakuja hapa Zanzibar. Itakuwepo treni hapa. Kwa hiyo wala wasiwe na shaka. Kwa ujumla wake, uchumi wa bluu tunataka tuukuze sana katika sekta zake zote, ikiwemo hizo ambazo nimezitaja. Swali la wanafunzi wenye mahitaji maalum, kwa kadri inavyowezekana. Hapa tuna mambo mawili. Kuna shule tunazoita shule jumuishi, zinafundisha watoto wenye mahitaji maalum, wakiwemo viziwi, wakiwemo wasioona, wakiwemo wale wanao autism. Shule ni nzuri sana. Laiti mngepata nafasi ya kwenda kuangalia moja au mbili, mngependa. Ni one of the best schools ambazo zimetayarishwa kwa ajili ya vijana hao wenye mahitaji maalum. Na bahati nzuri sana, siku moja nilikuwa sehemu nikauliza walimu tunaotaka kuajiri. Sasa hivi karibu wengi walimu wanataka kwenda kwenye hizo shule hizo za jumuishi hizo za mahitaji maalum. Kwa hiyo kuna interest kubwa ya kuhakikisha kwamba shule kama hizo zinaendelezwa zaidi, lakini zilizopo zinafanya kazi nzuri. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila mtu aweze kupata elimu katika mazingira aliyokuwa nayo. Kama serikali tunatambua tulipofika ni pazuri, tunapokwenda ni pafupi zaidi. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi katika kipindi kijacho, Mwenyezi Mungu akijalia tukarudi madarakani, Tutakamilisha swala la uhaba wa maji katika maeneo karibu yote, sababu miradi tunaokuja nayo ni mikubwa sana. Huo mradi tunaozungumzia wa kusini ni dola za Kimarekani milioni 55 ambao utasambaza maji kote. Mradi unaoendelea sasa kaskazini ni mradi wa dola milioni 27 ambao utasambaza maji karibu maeneo yote ya kaskazini. Haya matangi makubwa mlioyaona hapa mjini yanakusudia kusambaza maji hapa mjini. Kwa hiyo kuna sehemu bado hazijafikiwa, lakini sehemu nyingi zimeshafikiwa na tutahakikisha usimamizi unakuwa mzuri ili wananchi wasiwe na mgao katika swala la maji.